Asila ayana karka ije ayuto wekowa isa wako baadhi ya wake shekhuna wafanyize chama nao chama chao wafanyizo wakati ya harusi wanawake kamba au takriba grupo wanawake 20 jisio urashmano ni grupo vilo grupo hiyo kila mwanamke utolewa kake dolari 100 ungamana kama ni dolari 2000 jisio wake kamba awea utukuloa alfeni hizo uwawa harusi katikao hupelekana isa masala ya yana wakuni ayuto isa inao masala ya wake awa itakuwai chintu chawa alikilo icho wafanyizo ikana musaada ahana kwa zo lakini chimara ishtuka ije amri kama yana ikufa ambapo ishtuka chintu mape na watu awa wanakarusha pesa hizi takriban watu 20 kila muda bila dolari 100 100 warusha katikao huwa ni dolari 2000 takriban ambao ni 50 50 kama iji tambo nayo isa tena nao masala yao watakuwai wakamba awya wakaiza chama icho wanakaulisi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Iyi mbele chilangala haifanani na ije. Iyi ni chintu mafano wake ada wabarateno katikao kama mkichizara katikao kumpelekela isa kupeleka no fardi fardi, lakini isa awawe kwa haduni wantu shikameno kupelekela ifungu kamara isa tena ichiwa ni chintu unakupeleka deni ahani au takuwa ni haramu ama unakupeleka kumsaida ni wake opelekelela naye kesho kuchisula na tamura istamura chahana kurashanoa asanti mathala unasula nakhtamura ujafendi nakhtamura hapo ni mujarrad taawun wasaidoa mtu mnako watu wasaidoa, lakini ikiwa maana au grupu au muhu jihatamuri katika ni sharti ni lazimu hapo ndio itakuwa.
Sharti tarafa kuzala yawe hadiro tunakuda pesa tarafa zombo zijiza wake upeleko wanakuleta ni kasharti sharti yao wanakuletea pesa na kuletewa mbona kuleta omo aba sita na kuleta sabuni sita na kuleta sukari kilo 2 na kuleta vinto na kuleta ila tukua na kupeleka baadhi yaye kupeleka na mwambia mwanamke shika chibuku hapa andika, namwambia andika kitu hiki kinakandikowa mara inatasawara mwanamke oyo na kuzala maskini ye uko katika koma nafsi na kupelekelowa baada ya siku tatu bakati katika dunia mara ukipeleka mimbayo mara na kifilo naye hapo ile tila bere hizi chila na ikiwa ije sharti ala hadisi katika kula kwa shehi ila itushini katika itushe mahala kwa ipeshela chimamu tu oyo kupeleka uja apelekelewe bahayeti hiyo itushie yale kwa kana ikiwa kwa wajhillahi ila suna kufanya wataliko lakini nakupelekwa na kwa dasi ichi na faida wanakuelewa kina mvungu wao na kwa zombo wala kijila mwezi mzima wao, lakini kati hiyo shuka kwa iko wakati na unaenda kudhukura kwa ni deni na qariri kama qarari sababu qarari mwingine usema la katika Qur'an ila kudhukura kwa ili deni ahani ikiwa ni kana deni ahani shakala fahal yajuzu wake au wanapeleka na hizo itakujuza so.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Vile deni chadoa chintu chawe techo raddu badalihi bilowa chintu chawe pela chintu icho badilie kwa awena kichiruda mathali etelela omo kwa awena kuruda omo etela chiguo noi fulani kwa awena kuruda chiola fulani wewe sinakhtasha kwa iko shuruti hizo kana shuruti za deni wewe sakhtasha kwa ziko wewe yawe tampekero mara iko kwa chintu namna mbali kwa ndoko kuletera
Kuzida ina
nina ya pili nako deni wecho wa mtu maana iza kulipira deni na ukhadra kenda kumdawata na da'wa takhikilo isabu icho iza kuletera winingi takhsikwastana na misi mpekeri tumahine tako yawe takhadra kuondoka kumshika kwa dau na uzuna kaka shingoni na mira na ndifile sinahtasha kwa iko Taini chintu takatikao na zimshizo roho zao tu wake maana so chintu cha shara cha la mizizizo so ni tena chintu katikao tu.
takuya. Mashallah, asante shekhana jibu wakasizo kalo ndio watu wapeka zombo zao kila mahala. Sasa suali nyingine shekhe, leo tuko katika masala ya mtu ni fahamdara zile umo katika maradhi uko hospitali oshele ambila mukeo simsonge muke Naye uko tayari ambila muke simsonge. Baadi ya kambila muke simsonge, muke uyu kasize kakuambuliwe rebela ambila mubliwe simsonge tete amri, walakin mubli tana khadira sawaraka. Hal muke kamba oyo ichiwaye na kudora afimadhi ya mubliwe, hal muke kamba oyo nayo so mublisho na mutalaba naye apa idhikurna katika hadithi mubli ichiwa mturubile mubliwe hata ichiwa uko katika nungu ya manda naondoke na mtie mubliwe. Hal isa ichiwa muke uyo reberunguye kamubli oyo na mubli naye na oyo ibu chimendera ambilawe umo katika chiru taharuka umo, hal muke kama uyu sachiwaye ize mubliwe siko tayari hupata sora mbi muke kamba uya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ama masala hii ni masala ya daktari majibu tomoro. Daktari lelo chiongea mubli maradhi yawe nayo aya kanawe nusulakhkola simsonge muke islamta chimsonga muke imma kuwawe hutakuraga khola amba vita kingira khatarini omubli naye dagiso illa wa illa tana khadira hata daktari komele kumdighira mahali marafili sinilile chiwawe khalfile amria nakono mendera muke na mendero ofu yawe na kufanyilizo nafanya bilashi sisonge marafili. Daktari akhiri sitarizo kazie daktari sasa mpenda muntu waine mfanyilizo dawa kuondoka khola samuke na aina kasa isamubli oyo ichona na sulamuke lamna ilo namwingira mukewe shingoni muke chondoka chimwambira sile ruhu ya khatarini singire katika hali simesana kufa muke chimrevela mbele muke ni wajibu mtia mubliwe hata sa Sheikh Sharif adoto ko ilan sanuni mubliwe chimturuba ni kuondoka milila masku tuchimiza mubliwe laana humishkililo tafijiri isatene juwae kalibu ii mize mubliwe wanazuoni maana hurangala maana amali hii mubli huyu tanakshangura maslaha ye ni mubli nasolo kuondoka kuharika ruhu ye yero wafanyiliza kiasi ismu chakuja cha madhara kudibove choondoka chirjo ni haramu iluko ismu chakuja cha madhara hata chakuja cha halali lakini iwile kuja iwe chidara na kudiba ni haramu iluko kasaba wanazuoni wafanyiliza dalili maana mujitu katika Qur'an do wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahim mujiza masubleni roho zenu. Aya nyingine moja do wala tulqu biaidikum ila tahluka mule ule tunatorea tahalukani masula moti kuondoka yemoneka mkonowe ogere moti ye mwenyewe kwa mkonowe kwa tayari kana mtu sio kumbe roho ye mule huyo. Satena mke naye tuondoka chimrashiriza chimpa takuwa namsaida kama maasia na msaida ba katli ya ile sababu kubla roho ye mule huyo mke naye takuwa mushirikani na msaida. So nazuoni khorabiyenu hajireni nayo kureba roho mke bali lazimu ba ajili ya kubadbadisha roho ya mubliwe kana mubliwe anatangula yukubadbadisha roho ya mubliwe ni lazima yuke kuondoka kumrevela hata karibu ya kuondoka. Sallallahu alaihi wasallam.
Masala nyingine chiko tarafa mubli na mke. Mubli na wake wawili, wake hao wawili katika mukasama yao hafanyu adli, kismu ya wake hatuishi adli. Hiyo ndio ni adli kwa nafsi ya aya hiye, lakini hapa isa masala yako uadala ya muashara jisamuke udakhmatana naye na kudakhmatana wakati yaye ondoka mke moi mzimawe wa farhani ukoga naye ubasharaka naye ufanye kila kitu, wakati yaye umeenda uje mke nyingine mzimawe abur usowe mzimawe haiwani mzimawe tena farhani hingira kana umbuku mzimawe hingiro hal mtu oyo naye hukumuye ni jisai shekhana inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mbele mtu na wake wawili watatu fanya kisma koli ni wajibu kisosoma chiza kuondoka kufanya koli chiza kufanya kisma kupiga koli Iqabu ya mujitu dhukurile katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo kesho kwa akhira takhtamula bora pande mtu afanywa kewe adli takhtamolowa kaitoi moi kakurumoi kamkono moto takhtamolowa siku ya kiyama
bora pande.
Bora pande wantu tamtambura unu jomuke ulu chudhulumu wakewe so yo mngaleni siku ya kiyama alama itakhtamolowa tena nakasmuwa do min jamii alhajat ka haja zote za mulu zayo khadira illa ije so tawario ama ije tawario ni lazimu isawe kesho nendera mke moi kumfurila fanya roho yo kibri fanya roho yo mkulu chizamujishiriza mkeo rahma chizamujishiriza mkeo mahaba mwawe hulawa nawe mzima jisio chadaka mke mwingine yaye nasulo namfanyiriza radhi namfanyiriza ni kaka alama za taharuka hizo mzindu takuletewe kesho siku ya kiyama tamola bora alpande takhtamolowa kasani ini chitu chawe hu khadiro jisawe uje na mfurahikiro na mfanyizo yaye nasulo unaye hu khadira we so chintu chilozoka katika mahaba ikani mahaba jentu bali lakini mfanyirize ihsaniyo mpaka samsura kubashata naye ihtikanaye saa yawe uko naye chintu chawe tawario khadiro chiza kuondoka fani weta kiingira katika awaje wa mwenyewe Rabbul Alamin mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama takhtamala bora alpande na mujitu khambira kutahadharishize katika Qur'ani qambia fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa icho ana husna qadira fawahidatan icho hatta moyo huna qadira la ta'dilu na qadira fadaka fa adli fawahidatan kwa moyo gawisha unfanyize faruqe wawe mkahatona kero usomozuna mfoni kesho ke akhira soko yao soko rashi wa kiyama walakum fi talaq hadi sala ko sala lakini kwa wewe mdhuluma ilo una kasarisha roho sala zo somuzo pesa mozo khifu akhira sadaqazo haki ya mke ndio nkuru ya ina kwa wewe.
Sheikh, swali iko tarafa qaradi deni uko muntu fanze mutalaba kako deni shilingi za Somalia takriban zinawe kana milioni ama milioni 2 mapelama itakuwa inawe, walakini wakati yaye kufanya mukataba faktubuhu na kaandika kwa kuwa hii ni dola tena kaandika kwa kuwa shilingi Somalia. Hal mtu oyo hukumuye ni jisai yana tala shilingi ya Somalia na kutomodeni naye hapa nakaandika pesa kwa kuwa ni dolar ahan itakuwaje masala aya shekhi insha Allah tunafahamu yeye tala pesa ya Somalia hii kana shilingi vipi ziko Somalia hizi na tala milioni 2 3 ama takao tala chuma, lakini katika mkataba yake na kaandika dolar na kaandika masala haya kutakuwa insha Allah shekhi.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Vile deni chihadiye muntu ishtara kurudwa badilie pele muntu pesa za Somalia vina mira pesa za Somalia tu pele dolari yaita kulipiro ni dolari tu sharia Islamu lamna ni ilo yawe tamponi hiyo satena masala hii kuwa muntu umahali naksula deni kako afanya milioni 1 za Somalia mwambie na kupasa sizi lakini enda siri soko iwa dolari yao iko kama milioni hiyo hupata dolari kama hupata 40 ni waraka la kandiko kuwawe dolari 40 satakako haijuzi haram wakati hayo nakutomo deni hapo na kuzo milioni kenda kwa siri hiyo wakati oyo sharaha kubali kasani itakuletani isawe mahali milioni yawe mpero dolari 40 isawe nakuilowani maana dolari 40 kesho ke baada mwezi baada mwaka na kulipa deni hiyo na kuondoka na kulipo wekamba mara kusema dolari 40 tu sipata kama milioni isa tena dolari 40 spanze mara ziwe milioni 2 waziwero hizo dolari 40 sababu kuna sala kuondoka kulipa kuiliwa dolari 40 andishila yana impere milioni moto isa sala kuvara dolari kura stomora milioni 2 kwa dolari kumlipira mfao dolari 40 ni riba nafsi ikana to milioni 1 kama milioni 2 ni riba nafsi wanazuoni wa ize ni riba nafsi walakin ikiwa maana maandika kwa wewe milioni na kesho kena hota kulipa milioni hiyo wakati ikomela wakati kulipoa katikino khoda wakati oyo siri ya dolari iko wakati oyo Milioni hiyo upata kamu wakati hulipoa wakati muda itakomo kuondoka kubadili masahaba wote washfanya kwa hiyo maana chitu ichi naubasha ukava iko vile wakati kuondoka kulipoa ndio ribawi, lakini mkono kankono, lakini wakati yawe na khtaruba kuwa labda ni ilo ni haramu.
40 thani. Shekhe, masala tarafa wanawake ktinowa makaya suala ite nakoisa wantu sele masala wanasula fanyizwa mafaisa sura sababu gani wanawake ila sila ktinowa na wia wanawake na wanawake katika zio za ahkam za zisomero idha iltaqa alkhitanaini khitani idhukurila apa na hapana kurukura khitani kwa kuwayo wazungu wafanyiza kwa mtinanoa isatera huwa kwa fanya shekhi tabayun wabainie alkhitan tarfa mwanamke tinoa ni katika wajibat ambao ni katika sunna.
Bismillahi rahmani rahim. Sharia yetu ya Islamu tina ni katika fitra zile za Mtume za changulo sallallahu alaihi wasallam, khamsun min alfitra. Fitra hiyo wanaanzia yimoni moi alkhitanu yimo na ya pili hadithi ya pili Mtume anasema idha iltaqa alkhitanaini, khitani mbili sidirkamana ya muke na muli takhangua kwa muke na hiyo tunoa basi maana tina kavimbili bana mwanamke ka shar'a yetu ni lazimu, si kitu Shafi'i mwanamke bana mimbili ni wajibu, lakini tuzuko madhhabi zingine kama akwali za madhhabi yetu mwanamke hudo ni sunna mimbili ndio kwa ni wajibu kama mubashaka mwanamke, lakini khalifena wamoja ni wajibu wamoja ni sunna. Habari tu za mwanamke simtineni haiko hiyo ndakhali ya wazungu, la budda mwanamke kuondoka tinoa, ima inawe kauli kwa ni wajibu, ima inawe kauli kwa ni sunna, mwanamke tinoa ni lazimu. Okomu tena katika fitina walwao mimbili mwanamke Mtume la wangamizi sallallahu alaihi wasallam mimbili kutinoa maana hutindoa igozi zimai kero hiyo, lakini mwanamke Mtume adiye sallallahu alaihi wasallam Mtume adiye anhikutu sareni tu fa innaha ahdha lilmar'ati, ahdha lilmar'ati, bana mwanamke tanta mtino sauloko igozi zimai kwa wena mtinda msarish qadara ya ndio tuma mwanamke ladai raha itamelo zaidi. Sasa labudda tumekula sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam mimbili tinoa igozi zimaye tindoa, lakini mwanamke chizafasulowa nzimaye kwa nishkadarato alama kwa mola mazi, ndio sunna Mtume. Amuta mwana ziko ziara tahariri takweta shupa shupa takweta nayo kwa sababu mai pesa takweta mai msikitini takutilila takulao kana nao nyumbani, yote ni katika ujahili. Chimbo cha msikiti tumekula ndani ya msikiti, ijambi ya msikiti tumekia ndani ya msikiti, uhadhiri takenda nao kwako nyumbani, sahafu wa msikiti wachala msikitini tumekia ndani ya msikiti, tunapoondoka kutukura kenda nao malawe na solo kenda nayo zote hizo maana zo za fiqh, zote maana milango ya wakfu yote hudhukura zo za wakfu rasulo na ngale na minhaji na Fathul Muini babu alwaqf na inda tali na ngale satu tumikilo kintu cha wakfu isatena tahuya dharura gani ikiwa msikiti mathali chitu ichi chile sala ni nyingi ziko mtu yeka vile amoni chintu manzile chulo chishambiza na msikiti. Sasa wanazuoni ifta yao huftani ichiwa mbeni chintu msikiti humanfaati lowa msikiti hutajo kilitoko manfaati la wakati kula wanako kuweka mahala ni haramu kabairi kula ilo hata mtu akafisha haki kwa sababu cha madamu takadira mba nafisha haki hiyo, lakini tuliza msikiti mtu awekenda kumnyumba haki kesho akhera ndio harimu. Ama ikiwa chintu cha manfaa ziko hizo za zaidi zile sala shar'a maana inayona amoni zitu zozishambi ziko mahalengeza kusodowa ndira yawe kuondoka kutomora fanya qima fanya kitu hicho shpia kupata kama pata kadha upato madamu msikiti inaona na haja kitu hichi ni fadhili tu chiko amoni chintu chishambi cha zamani za salasfia isa hizo za zamani fanya qima ije ishete qima yahude fanya rahisi ije pia fanya qima pia imake mala sulopeleka pesa hizo mtile misikiti ya itaktahajo shikila taka kavangie mtilile mmekele msikiti kana sasa na haja yuko mara kwa haja.